Wameingia live 5,000, 4,000, 2,000, 1,000, lakini kwa TikTok ni rahisi sana watu kuingia live, na hii imekuwa kubwa kwa wasanii kutumia. Inawezekana labda pia kibongobongo tuseme kwamba mtandao wa TikTok kwetu umekuwa ni bahati kwa sababu tumejua kuutumia, na sio Tanzania tu, hata watu wa Kenya pia wamekuwa wazuri sana kwenye kutumia TikTok. TikTok imekuwa ndio mtandao rahisi wa kumfanya mtu kuwa maarufu. Naweza kusema hata X pia, mtandao ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter. TikTok imekuwa ni mtandao bora always, na naweza kasema hivyo umekuwa ni bora bora, ni zaidi ya bora. So kitu ambacho naweza nikawashauri kama wewe ni content creator ambao unatamani pia kuwa ni moja kati ya watu ambao wanajulikana au bidhaa zako zifike kama mfanyabiashara, au unatamani kujulikana kupitia hizo content ambazo unazitengeneza, mimi nadhani TikTok ndio mtandao pekee rahisi wa wewe kufanya kujulikana. Lakini wasanii pia tumeona kama jana Alikiba amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao amekuja kitofauti. Hata mimi pia nimepata na